Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: hatua za chukuliwa nchini Tanzania kutokomeza utumikishaji watoto kwenye mashamba ya tumbaku.
Majibu ambayo huwa wanayo wakulima ni kuchukua mtoto na kumshirikisha kwenye zao la tumbaku ili aweze kuwasaidia kama mtumishi. Kwa hiyo asiende shule. Ili tuweze kulisolve hilo, tukasema tuanzishe vikundi vya kuweka na kukopa.
Katika mashinani hii leo utasikia kwa nini ni muhimu kuchangia damu kwa afya yako. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2022, siku ya kimataifa ya uchangiaji wa damu. Nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa, na kama ilivyo ada kila Jumanne tunakuwa na mada kwa kina, ambapo leo tunakwenda Tanzania kuangazia harakati za kuondokana na utumikishaji watoto kwenye mashamba ya tumbaku. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Grace Kaneiya.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limesema limelazimika kusitisha mgao wa chakula Sudan Kusini kutokana na ukata, hali ambayo itaacha theluthi moja ya wakazi wa taifa hilo changa zaidi duniani bila uhakika wa chakula na wengine milioni 1.7 hatarini kufa kwa njaa. Kaimu mkurugenzi mkazi wa WFP nchini Sudan Kusini, Adeyinka Badejo, amesema hayo leo akizungumza kwa njia ya video na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, kutoka Juba, mji mkuu wa Sudan Kusini.
These cuts are coming at the worst moment.
Usitishaji wa misaada unakuja wakati mbaya zaidi kwa watu wa Sudan Kusini, kwani nchi hii inakabiliwa na njaa isiyo ya kawaida tena kuwahi kutokea tangu taifa hili lipate uhuru. Zaidi ya asilimia 60 ya wananchi wanahaha kupata chakula wakati huu wa msimu wa mwambo, ikichochewa na mizozo, mafuriko, ukame na kuongezeka kwa bei ya chakula kunakochochewa na vita ya Ukraine, amesema Bi Badejo. Hali ya haki za kibinadamu nchini Myanmar imeendelea kuzorota kwa kasi, amesema kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu Michelle Bachelet akizungumza mjini Geneva, Uswisi hii leo kwenye mkutano wa 50 wa Baraza la Haki za Binadamu. Wananchi wakiwa bado wanateseka kutokana na matokeo mabaya ya mapinduzi ya kijeshi ya Februari mwaka 2021, watu wa Myanmar bado wamenaswa katika mzunguko wa umaskini na kuyahama makazi yao na ukiukwaji wa haki za binadamu. Takriban mauaji 1900 ya jeshi yameripotiwa. Hali ya kibinadamu ni mbaya. Watu milioni 1 wamesajiliwa na Umoja wa Mataifa kama wakimbizi wa ndani, huku wengine milioni 14 wakisalia kuhitaji msaada wa dharura wa kibinadamu, amesema Bi Bachelet. Ameongeza kwamba kinachoshuhudiwa leo ni matumizi ya kimfumo na yaliyoenea ya mbinu dhidi ya raia, ambapo kuna sababu za kuridhisha za kuamini kutendeka kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa kivita. Mapinduzi ya kijeshi yamedumaza uchumi wa Myanmar huku mamilioni wakipoteza kazi au vyanzo vya mapato katika mwaka uliopita. Thamani ya sarafu ya taifa imeshuka na bei ya bidhaa muhimu imepanda. Na katika siku ya wachangiaji damu duniani hii leo, shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO linatoa wito kwa watu kote ulimwenguni kutoa damu kama ishara ya mshikamano. WHO inasema damu salama na bidhaa za damu na uwekaji wa damu hiyo ni kipengele muhimu cha utunzaji na afya ya umma. Aidha, ni muhimu katika kutibu watu wanaosumbuliwa na magonjwa mbalimbali, majeruhi wa ajali, majanga ya asili na vita. Shirika hilo limesema mahitaji ya damu ni ya ulimwenguni kote, lakini upatikanaji wake ni mdogo hasa katika nchi za kipato cha chini na cha kati, ambapo uhaba huathiri hasa wanawake na watoto, kwani hawa huwa watu wanaohitaji damu zaidi. WHO imesisitiza kuwa utoaji damu wa hiari wa kawaida ni hatua rahisi lakini isiyo na ubinafsi ambayo kila mtu anaweza kuchukua ili kuimarisha jamii yake, kusaidia mifumo ya afya ya ndani na kuokoa maisha. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Grace Kaneiya kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye ni mashinani. Tutaelekea nchini Tanzania vile vile kusikia kutoka kwa mtaalamu wa damu salama umuhimu wa kuchangia damu. Usibanduke tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, tunakwenda nchini Tanzania kuangazia harakati za utumikishaji watoto katika mashamba ya tumbaku na harakati za kuondokana na changamoto hiyo. Hii ni kwa kuzingatia kuwa takwimu mpya za shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ILO zinaonyesha kuwa watoto milioni 160 duniani kote wanatumikishwa kwenye sekta mbalimbali ikiwemo mashambani. Idadi hiyo ni sawa na mtoto mmoja kati ya watoto 10, na idadi zinaongezeka kutokana na janga la COVID-19 likitishia kuua ama kuharibu mafanikio yaliyokwisha kufikiwa katika kutokomeza ajira kwa watoto. Na ILO inasema hali inatia huzuni zaidi, kwani idadi ya watoto inaongezeka hasa kwa wale wenye umri wa kati ya miaka 5 hadi 11, na hivyo kuwanyima haki zao za msingi za kuishi, kulindwa, kuendelezwa na kushirikishwa. Nchini Tanzania, utumikishaji watoto umeripotiwa katika mashamba ya tumbaku, lakini hatua zimechukuliwa kukabiliana na hali hiyo. Hatua hizo ni pamoja na mradi uitwao Prosper Reset unaotekelezwa katika mikoa mitatu ya Tabora, Songwe na Mbeya kwa ushirikiano baina ya serikali, shirika la Tanzania Development Foundation TDFT, chama cha wanawake viongozi kwenye kilimo na mazingira Tanzania TAWLAE, na shirika la kutokomeza utumikishaji watoto kwenye maeneo yaliyo ambayo yanalima tumbaku ECLT, makao yake makuu Geneva, Uswisi. Mradi umeanza kuzaa matunda na ni kwa vipi? John Kabambala wa redio wa shirika Kids Time FM ya Morogoro nchini Tanzania amefuatilia na kuandaa mada hii kwa kina.
Serikali mimi nilikuwa naiomba wazazi kama wale wangekuwa wanakamatwa ili kuimarisha elimu kwenye shule za msingi na sekondari.
Huyo ni Geoffrey Damson, manusura wa utumikishwaji katika mashamba ya tumbaku mkoani Tabora nchini Tanzania. Alitumikishwa akiwa na umri wa miaka 8 tu.
Tangu nilipozaliwa familia yetu Kafwimbi wakiwa wakulima wa tumbaku. Nimekuta akiwa analima, nafika umri na mimi wa kufanya kazi, nilikuwa na umri wa miaka 5. Walikuwa wakichuma wakileta tumbaku, basi wanashona, sisi tunatoa tunawapa. Pale nilipofikia umri wa miaka 8 na mimi nikajua kushona.
Ukawa mwalimu sasa.
Nikaanza kushona hiyo tumbaku. Mwisho wake nikaanza kuchuma na mimi nikajua kuchuma. Hatimaye nikajua kukata magogo ya kuchomea nani tumbaku hiyo. Kwa tunalala kwenye mabani.
Wakulima wa tumbaku sio tu katika mkoa wa Tabora bali pia mkoani Songwe nchini Tanzania hutumia familia zao wakiwemo watoto kufanya kazi shambani, kama anavyoeleza Mzee Innocent Ndolomi.
Zamani wakati tunalima zao letu la tumbaku, unajua vijijini tofauti na mjini, huwa tulikuwa tunatumia familia kama ndo wasaidizi wa kufanya kazi. Ndio tulikuwa tangu vizazi vya zamani, wazazi wetu ndio walikuwa wanatufanya hivyo. Hata kipindi cha wazazi wetu walikuwa wanatutumia sisi watoto kwa ajili ya kuwa wasaidizi wa kazi. Lakini sasa baada ya mradi wa Prosper kuja, unajua elimu inasaidia sana kumtoa mtu mahali fulani kumweka sehemu nyingine. Kwa baada ya mradi huu wa Prosper kuja kutoa elimu, na sisi kwa sababu ni wakulima wa tumbaku tukaelewa kwamba kweli zao la tumbaku huwa linaathiri watoto kwa ajili ya afya zao.
Genovena Mwanakulia, yeye ni mwalimu wa shule ya msingi Mtanila mkoani Mbeya, anaeleza hali ya mahudhurio ya wanafunzi anayoishuhudia kwa sasa shuleni hapo.
Lakini baada ya mradi wa Prosper kuingia, kwa sababu hatua ya kwanza walikuja kuwasaidia watoto vifaa, mavazi, nguo za shule, viatu, kila kitu. Kuanzia pale mahudhurio, hata huu utumikishwaji wa watoto ulianza kupungua, kwa sababu tayari hivi kikundi cha MTAKUWA tayari kilikuwa kimeshaingia katika jamii na kuanza kutoa elimu na vile vile na shuleni pia. Kwa hiyo kupitia vikao vya wazazi, mikutano ya kijiji, kushirikiana na hawa wenzetu wa hawa kamati ya MTAKUWA, kwa hiyo ilisaidia kwa kiasi fulani. Na mpaka sasa Mahudhurio ni mazuri.
Kampuni ya ununuzi wa tumbaku nchini Tanzania ya Alliance One inashiriki kwa namna gani kukomesha ajira za watoto katika mashamba ya tumbaku? Lawrence Safari ni msimamizi wa kampuni hiyo nchini Tanzania.
Wakulima wengi uchumi ni mbovu, kipato ni cha chini, na inapofika kipindi cha peak season, wakati ndio wanataka kuvuna, Cha mavuno, mwezi wa kwanza wa pili pale unapoanza mavuno, ndio kipindi ambacho uchumi wao ni mbovu, ambao hata cash mfukoni hawana.
Kipindi cha mavuno.
Hawawezi kwenda kuajiri mfanyakazi ili awasaidie kuvuna. Majibu ambayo huwa wanayo wakulima ni kuchukua mtoto na kumshirikisha kwenye zao la tumbaku ili aweze kuwasaidia kama mtumishi, kwa hiyo asiende shule. Ili tuweze kulisolve hilo, tukasema tuanzishe vikundi vya kuweka na kukopa. Kwanza mama aweze kuwa mmoja anayesaidia uchumi wa familia, kwa sababu ni vya kina mama hivi vikundi. Lakini mbili, inapofika mwezi wa kwanza, vikundi vinaanza mwezi wa saba. Inapofika mwezi wa kwanza, wana uwezo wa kuanza kukopa ndani ya familia, kukopa kwenye kile kikundi, na wakope pesa kwa ajili ya kwenda kulipa wafanyakazi, na wawaache watoto wao waende shule.
Mkurugenzi wa shirika la TDFT Dick Mlimuka ameeleza afua zilizoundwa kwa lengo la kupinga ajira za utotoni katika maeneo ya kilimo cha tumbaku.
Katika vitu ambavyo tumekuwa tukitekeleza kwa muda mrefu mradi ule, lakini katika afua ambazo tumekuwa tukitekeleza mojawapo ni ya wakina mama. Wakina mama tumekuwa tukiwa kwanza tuliunda kamati za vijiji, za wilaya na hata kamati ya mkoa na za kitaifa katika utokomezaji wa ajira kwa watoto.
Damson ambaye alitumikishwa utotoni ana wito kwa serikali.
Kwanza mimi nilikuwa naiomba serikali iwe imara kwenye familia ambazo zinafanya utumikishwaji wa watoto, maana kuna wazazi wengine anaweza akamkataza mtoto asiende shule kisa tumbaku imembana shambani imeiva, ili wasiende shule wakavune tumbaku. Hatimaye kule shuleni mtoto kesho yake akienda, walioyasoma wenzake haelewi hata moja. Serikali mimi nilikuwa naiomba wazazi kama wale wangekuwa nakamatwa ili kuimarisha elimu kwenye shule za msingi na sekondari.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ILO nchini Tanzania nalo limechukua hatua kukomesha ajira za watoto kwenye mashamba ya tumbaku kama anavyoeleza Mardadi Fanueli kutoka ofisi ya ILO Tanzania.
First of all, what we are doing is that we are building capacity of the labor inspectorates to enforce the law.
Kwanza kabisa kile tunachofanya, tunajengea uwezo wakaguzi wa pahala pa kazi ili wasimamie sheria.
As you know, the labor inspectorates are the ones who are mandated by the labor laws to enforce the law, that is Employment and Labor Relations Act, and therefore to ensure that both employers and workers comply with the provisions of the law.
Kama ujuavyo, wao kwa mujibu wa sheria za kazi na mahusiano mahala pa kazi wana wajibu wa kusimamia sheria ili kuhakikisha mwajiri na mwajiriwa wanazingatia vipengele vya sheria. Kuajiri mtoto ni kosa kisheria. Kwa hiyo mtu anayeajiri mtoto anapaswa kutozwa faini kwa mujibu wa sheria za kazi.
Employing a child is an offense. It's contrary to the law. And therefore, a person who employs a child is supposed to be fined.
Hivyo tunajengea uwezo wakaguzi ili wasimamie sheria na watoto waondolewe kwenye mazingira ya utumikishwaji kwenye machimbo na kilimo.
Laborers in the mining and agricultural sector.
Shukrani sana John Kabambala kwa mada hiyo kwa kina, na pongezi kwa Tanzania na Umoja wa Mataifa kwa kuwanusuru watoto. Na sasa ni mashinani, ikiwa leo ni kilele cha maadhimisho ya siku ya uchangiaji damu ulimwenguni, jamii ikisisitizwa kuwa na utaratibu wa kuchangia damu ili kusaidia mwili kufanya kazi ipasavyo. Michael Peter Mulisa ni mtaalamu wa sayansi ya matibabu kutoka hospitali ya rufaa ya Bugando, kitengo cha damu salama nchini Tanzania. Anafafanua kwa nini ni muhimu.
Kuna umuhimu jamii kuona umuhimu wa kuchangia damu kwa sababu mpaka sasa sayansi na utaalamu wote wa dunia umeshindwa kabisa kupata mbadala wa damu. Mwanadamu anapokuwa na changamoto ya kupungukiwa na damu anahitaji damu ambayo mwisho wa siku mwanadamu mwenzake ndiye amebakia kuwa msaada pekee. Unapochangia damu unausaidia mfumo wako wa mwili, tunasema endothelial system, kufanya kazi yake vizuri, kwa sababu unaipunguzia excess madini chuma yaliyozidi pamoja na takamwili zingine. Jambo la tatu, unapochangia damu unapata fursa ya kujua afya yako, kwa sababu damu inakwenda kupimwa kwenye maabara ya kanda ambayo ina mashine za kisasa zenye uwezo wa kutambua viini vya magonjwa vilivyojificha ndani ya mwili wako kwa muda mrefu sana.
Shukrani sana Mulisa, tunaamini wananchi watahamasika na kujitokeza kuchangia damu. Nami basi sina budi kufunga pazia la habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena Alhamisi, lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.